Bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope kwa mara nyingine tena. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa nadra sana kuvishuhudia au vimekuwa ni vigumu sana kuvishuhudia kwenye tasnia ya burudani au tasnia ya muziki wa Tanzania ni pamoja na wale wanamuziki au watu ambao wanashughulika au wako involved na hii tasnia ya burudani Tanzania kufikia hatua ya kufunga ndoa. Tunajua kwamba ni watu wachache sana ambao walishafanikiwaga au walifanikiwa kufikia hatua ya kufunga ndoa, lakini pia katika kundi la hao wachache wengi wao hawakufanikiwa kudumu kwenye hizo ndoa. Haijajulikana bado sababu ni nini. Ni kwamba labda muziki unaweka vitu bize zaidi au labda tasnia ya burudani ina mambo mengi ambayo yanapelekea ndoa nyingi za watu ambao wako kwenye tasnia ya muziki kuvunjika. Hilo mimi mwenyewe sijui na wala sina comment yoyote. Lakini kati ya watu wachache ambao walifanikiwa au wamefanikiwa kufikia hatua ya ndoa kwenye tasnia ya burudani Tanzania ni pamoja na Billnass. Huyu ni mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye amefanikiwa kufunga ndoa na bibie Nandy ambaye pia ni mwanamuziki mkubwa tu kutoka Tanzania. Lakini ni kama vichwa vya mashabiki vimekwisha kujiwekea kichwani kwamba watu maarufu wakipendana lazima kuna siku wataachana, na wao imekuwa kama wakiona watu wameingia kwenye mapenzi, kinachosubiriwa na watu wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni kusikia kwamba watu wameachana. Hiyo ni kati ya changamoto ambayo ukifuatilia mitandao ya kijamii ya watu hawa wawili, namzungumzia Billnass na Nandy, ni kitu ambacho kinawasumbua sana, kwa sababu moja ya comment ambazo huwa zipo kwenye peji zao nyingi au katika kila posti zao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na hizo comment za kuashiria kwamba kuna siku wataachana au aidha kuulizwa wataachana lini. Sasa hiyo ni kati ya vitu ambavyo vimepelekea Billnass na Nandy kufuatiliwa sana. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kutokana na kufuatiliwa, though ukiangalia ni kama kitu cha kawaida, lakini kimetrend kutokana na Billnass na Nandy kufuatiliwa sana kwenye mahusiano yao, ni pamoja na video ambayo ilipostiwa na mwanadada Nandy siku ya leo, wakiwa wanapata chakula na Billnass. Na ile video bwana inamuonyesha Nandy kuna muda alimlisha Billnass, lakini watu kama wakawa wameona kosa kwenye ile video wakati Nandy anamlisha Billnass. Watu wakakagua wakagundua kwamba bwana Nandy wakati anamlisha Billnass alimlisha kwa mkono wa kushoto. Yani alichukua uma akachomeka, sijajua ni chakula gani kile, lakini akatumia mkono wa kushoto kumlisha, na ilikuwa ni mbele ya watu wakila na watu wengine. So watu wengi wakatafsiri kwamba ule ni ukosefu wa heshima kwa mume wake, kwa yani kitendo cha Nandy kutumia mkono wa kushoto kumlisha mzee mzima Billnass. Ni video ambayo imeenda imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii sasa, kwenye ukurasa wa Instagram ambako ndiko bibie Nandy alipost ile video, na video yenyewe ni hii hapo, unaweza ukaiona kwamba Nandy alinyanyua mkono wake akamlisha Billnass. Kitendo hicho tu kimefanya Nandy na Billnass wa trendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo. Wewe maoni yako ni yapi? Unadhani ni sahihi video hii kutrendi au ni watu tu wanawatafuta hawa watu makosa yao ilionekane kwamba, au ili kitimie kile ambacho watu wengi sana wamekuwa ni kama wanakisubiri hivi kwamba iko siku tu lazima itatokea jambo fulani fulani na fulani. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.